Kweli wazee wa Pointo Pilato hawakwenda sambe jambo walipoketi kwenye vigoda, kahawa mkononi, vishete sahanini, walipoamba na kuloga, asanti ya punda ni mateke. Ila la mgala muweni na haki yake mpeni. Naanza na kusema punda ni rafiki mtiifu.
Hapa onesha za kupanda hapo, onesha paji za kupanda. Panda tena ikagulia bila. Hapata pale juu.
Lamu ni kisiwa kilicho mbali na barabara, na mfumo wa ujenzi uliopo toka karne za enzi haukutoa uwezo wa magari kuingia ndani ya mji, ndiyo maana punda ametawala. Punda amekuwa rafiki kipenzi cha wakazi wa Lamu toka jadi za mababu na mababu zetu. Pia anatumika kama usafiri kwenda dukani, kwenda sokoni, kwenda hata kuwatembelea marafiki. Mbali na usafiri, kila mwaka Wanalamu huandaa mashindano ya punda. Jamii hii ya Wanalamu hujumuika pamoja na punda wao kuwashirikisha katika mashindano, wakishindania punda mwenye mbio na punda mwenye uzuri zaidi.
Mashindano yenyewe huwa yana mpangilio maalum mpaka kufanyika. Kwanza huwa ni lazima wale punda waende kwa kile kikundi maalum ambapo kwamba cha kusajili wale punda watakao kushiriki. Takriban kila mwaka huwa tukosi punda 30 pengine ama 35. Sasa ikiwa punda wote wamekuwa ni wengi, huwa hatuwezi kuwapeleka punda wote kwa grupu moja mara moja. Hubidi tugawanye pengine kwa raundi 4 ama 3. Kwa kila grupu iwe na punda 11 ama punda 12, ili kila punda aweze kuona amepewa nafasi ya haki ya kimsingi na yeye kuweza kushiriki. Hii ni sababu msingi moja ambapo kwamba huwa tuifanya katika mashindano ya punda. Baada ya kuifanya kama hiyo, pia tujaribu kuangalia kiwango cha wale punda, kwa sababu punda wetu kuna punda ni wakubwa na kuna punda pengine huwa ni wadogo pia, ili wote waweze kuona zimekwenda haki sawa. Tunapofanya hivyo ndio tunaweza kupata washindi kwa kila group. Tukitoa punda 11 ama punda 12, huwa hatuwezi kuchukua punda wote, huwa wanachukuliwa punda wa 4 ambao kwamba ndio wale waliofika mwanzo, wale huwa ndio wanaingia kwenda katika finali. Kwa kila group tukipata punda huwa itakuja katika idadi ima tunaweza kupata katika punda 30, tuweze tukapata punda 10 ama punda 11 ambao kwamba wao ndio wataingia finali. Watakapo kuingia finali huwa tunaweza kutafuta mshindi hapo wa kwanza, wa pili hadi wa tatu na wa nne ndio mwisho. Watakapokumaliza hapo huwa kuna zawadi nono kwa wale ambao kwamba wameweza kushiriki na kuweza kushinda. Pia vile vile huwa tukikaa kuwapongeza na kuweza kuwapatia nguvu wale wengine ambao kwamba wameshiriki, kwa sababu kawaida ya ushindani au mashindano lazima kupatikane mshindi na mshindwa. Huu huwa ndio utaratibu zaidi tunaotumia katika mashindano yetu ya punda. Punda ni miongoni mwa kiungo msingi kikubwa katika kisiwa cha Lamu. Hata kiwa wewe ni mwenyeji, ni mgeni, umekuja Lamu kutembea, jaribu kuangalia majengo ya Lamu, njia zake vile ziko, utakuta ni njia si za magari, ni njia za kupita punda. Ni kuonyesha kwamba punda ni kiungo muhimu miongoni mwa viungo vya Lamu, kwa sababu nyumba zetu zote mawe, cement, vyuma vapelekwa na punda katika majumba na mpaka nyumba zote ambazo zimesimama hizi. Pia punda huyu huyu twamtumia kuonyesha miongoni katika utamaduni wetu, kwa sababu kuanzia wazee wetu mpaka sisi hii bado tuko na punda na tunamheshimu punda, na ndio maana utakuta Lamu kuna hospitali ya punda. Tuko na mashindano mengine ya mwili, kutizama punda bodi yake vile yuko, condition yake, analishwa vipi, ana urafiki gani na mwenye na mwenza na ule bosi wake, kisha watazawadiwa pia ili kuonyesha kwamba umuhimu na kumlea ule punda.
Donkey Sanctuary ni hospitali inayotoa mafunzo, matibabu na sheria za kumlea, kumtunza na kumfariji punda. Madaktari hukagua punda hao sikio baada ya sikio, kwato baada ya kwato, na kuangalia mapenzi ya punda na mmiliki.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Felix Rachuonyo, mimi ni daktari ya wanyama na nafanya na shirika la Donkey Sanctuary hapa mjini Lamu. Shirika yetu, kazi yetu kubwa ni kuangalia welfare, kuangalia maisha ya punda hapa Lamu. Punda wakiwa wagonjwa wanaletwa kwa hospitali, alafu tunafanya matibabu na matibabu zetu ni ya bure. We offer free veterinary services. Kitu kingine ambacho tunafanya kama hospitali, tunatoa mafunzo ya wale watu ambao wanatumia punda, jinsi ya kutumia punda zao, best working practices, na bado tunawafunza jinsi ya kujua kama punda ni mgonjwa na ni nini wanatakikana wafanye kama punda yao ni wagonjwa. Kwanza mashindano ya punda leo ilikuwa mashindano ya mwili. Tulikuwa tunaangalia mashindano ya mwili ya punda, jinsi ambayo mtu anaweka punda wake. Saa kitu ya kwanza tulikuwa tunaangalia ni hali yake ya mwili, body condition, kama punda amenona ama amekonda. Then tulikuwa tunaangalia vidonda, wounds, kama punda ako na vidonda ama ana vidonda, na tulikuwa tunawapea marks kulingana na hali yao ya maisha. Kama body condition, hali ya mwili, tulikuwa tunawapea a maximum ya 10 marks. Vidonda pia tulikuwa tunawapea maximum ya 10 marks. Then kitu ya tatu tulikuwa tunaangalia ni kwato zake, hooves, kama ni marefu, kama zimekatwa vizuri, kama ni safi ama kama ni chafu. Hapo pia tulikuwa tunawapea marks 10 maximum. Then bado tulikuwa tunaangalia kama mtu ako na halter. Halter ni cheni ya kushika punda na vile punda amepambwa. Ukimpamba vizuri akiwa na cheni, then tulikuwa tunawapea marks 15. Ndiposa mkaona wale punda ambao wameshinda walikuwa wamepambwa vizuri, na huo mkubwa mwenye alimaliza nambari wa pili alikuwa na cheni mzuri. Sasa hizo ndio vitu tulikuwa tunaangalia. Then kitu ya mwisho tulikuwa tunaangalia ni magonjwa. Kama punda ako na ugonjwa fulani, tunamtoa marks. Kama hana ugonjwa, then tunawapea marks 10.
Kwa majina kamili naitwa Fadhila Abbas Shehuna, ni mkaaji wa Lamu na napenda wanyama hususan punda. Na si mara yangu ya kwanza, sasa ni mara yangu ya 10 kuwini hapa mahali, kwa sababu punda yangu sibebei mzigo wala sibebi kitu ambacho kinamdhuru, ni mwenyewe napanda. That's enough for my donkey.
Shindano hili huleta manufaa kwa jamii. Washindi hutuzwa vitita vya pesa na sogi, huku ikidhihirika kuwa punda ni chanzo kikubwa cha jamii kukusanyika pamoja na kuleta upendo. Mashindano ya punda mzuri huonyesha jinsi mmiliki anavyothamini na kumjali punda wake.
Kumogesha, unamogesha kama mwanadamu, unamogesha mara 3 kwa siku, na ako na shampoo zake huyu. Ukiangalia hii kamba ameveshwa, nobody in Lamu have this halter. Nimespend 150,000 kununua hii kamba.
Serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Lamu wametambua uwepo na umuhimu wa punda. Wamewekeza na kuwajibika katika kila tukio la punda katika eneo la Lamu. Punda anatumika kama kitega uchumi katika biashara, kubeba mizigo na utalii. Ukiangalia punda hawa utaona kama wanafanana, lakini kila punda ana chapa yake, na hizi ni kanuni zilizotungwa kulinda na kuboresha ufugaji wa punda kisiwani Lamu. Je, pengine ni kweli waliposema asante ya punda ni mateke? Pale unapomtunza na kumlisha, asante yake akamwaga kinyesi kila mahali.
Punda ni mnyama astahili kulindwa, kupendwa, kuheshimiwa, kupewa chakula kizuri, maji mazuri, na ikiwa utambebesha mzigo Umbebeshe mzigo kwa kadri atakavyoweza kubeba, sio kumuumiza. Tusitumie ile kauli ya nyuma, mzigo ufike lakini punda afe. La hasha, tubadilisheni, ni kwamba mzigo ufike vizuri na punda naye pia apate maisha mazuri.
Punda na madhaifu yake, mapungufu na manufaa yake, ndivyo alivyoumbwa punda, maumbile na hulka zake. Iwapo Lamu kama kisiwa kikongwe hakitabadilisha tamaduni zake kwa jinsi ya kuishi, mfumo wa ujenzi kwa karne zinazokuja, basi punda rafiki mtiifu atazidi kutawala njia, barabara na vichochoro vya Amu, akiambatana na binadamu, akibaki kuwa punda rafiki mtiifu.